Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Leo ni siku ambayo Mungu ametupa kuwepo tena hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu pamoja. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako lililo takatifu. Asante Mungu kwa neema uliotupa. Asante kwa kibali ulichotupa kuwepo tena nyumbani mwako Bwana. Sifa, utukufu na heshima ni zako. Tunaalika malaika wa kimbingu watu watamie mahali hapa kuanzia leo, katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema kuharibu nguvu za kichawi. Kuharibu nguvu za kichawi zilizotumwa kuharibu maisha yako. Kimsingi uchawi ni nguvu ambayo inaweza ikapewa maelekezo. Hii nguvu inapewa maelekezo ili itumwe kwenda kufanya uharibifu mahali fulani. Na kuna tofauti sana kati ya mchawi na uchawi. Mchawi ni mtu na uchawi ni nguvu inayotumiwa na mtu kwenda kufanya jambo fulani la kichawi. Kwa unapojifunza siri za ulimwengu usioonekana, kimsingi lazima ujue kwamba uchawi ni nguvu ambayo inaweza kupewa maelekezo kwenda mahali fulani, ikatumwa ikaanza kufanya jambo fulani ambalo imeelekezwa. Kwa uchawi unapewa maelekezo na aliye utafuta. Kwa ni muhimu unapoomba sasa usishughulike sana na mchawi, shughulika na nguvu ambayo ameitafuta ili kuja kukutendea mabaya wewe. Shughulika na nguvu ambayo inatafutwa. Mtu kaenda kutafuta uchawi kwa mganga wa kienyeji. Mtu ameenda kutafuta uchawi Sumbawanga, Malawi, Makete, kaenda Zanzibar, kaenda Mombasa, kwenda kutafuta uchawi. Ule uchawi ndio unaopewa maelekezo kwenda kukushambulia wewe. Kwa ni muhimu sana unapoomba ujue siri za ulimwengu usioonekana. Lazima uwe na maombi ya kuharibu uchawi, uchawi uliotumwa kuja kukutesa, uchawi uliotumwa kuja kuharibu biashara yako, uchawi uliotumwa kuja kuharibu nyota yako, uchawi uliotumwa kuja kuharibu ndoa yako, uchawi uliotumwa kuja kugeuka kuwa magonjwa ndani ya mwili wako. Kwa ni muhimu tunapoomba sasa ukaomba kuharibu uchawi uliotumwa, uchawi uliopewa maelekezo kuja kukutesa, uchawi uliopewa maelekezo kuwatesa watoto wako. Tukisoma kwenye kitabu hapa cha Hesabu 24 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Ninachotaka ujue ni kwamba uchawi ni nguvu inayotafutwa. Balaam akawa anatafuta uchawi ili amlani Yakobo, ili awalani akina Israeli. Lakini wakati anatafuta uchawi, Mungu akasimama kinyume na ule uchawi unaotafutwa na Balaam. Mungu akasimama kinyume na ule uchawi unaotafutwa na kina Balaam, Kwa ajili ya kuwalani watu fulani fulani. Sasa tunaposema uchawi, kuna aina mbalimbali ya uchawi ambao kwa muda mfupi nikupa angalau maarifa. Kuna uchawi wa majini, kuna uchawi wa wafu. Uchawi unaotumiwa majini, uchawi wa wafu na uchawi wa mapepo. Majini ni viumbe vinavyovaa mwili na wafu ni roho za waliokufa zinazotumiwa kichawi kwenda kuwatesa watu ama kwenda kuharibu maisha ya watu ama kwenda kuharibu mali za watu. Na mapepo ni roho zilizoasi toka mbinguni, ni malaika waasi kutoka mbinguni wanaoitwa mapepo. Kwa mtu anapotumia uchawi, anaweza akatumia uchawi hasa wa aina hizi tatu. Akatumia uchawi wa kitu kinachogeuka kwenda rohoni kinachoitwa majini. Kwa anapotumia kitu, kwa mfano anatumia mzizi, anaweza akatumia kijiti, anaweza akatumia kitambaa, anaweza akatumia yai, anaweza akatumia saa ingine maandishi fulani mekundu, anaweza akatumia saa ingine ama kitu chochote kinachoonekana, sindano, anaweza akatumia nyembe. Vitu hivyo vinavyoonekana hivi vinaitwa majini. Lakini wakati huo anahama, anaweza akatumia tena roho za waliokufa, majeshi ya wafu, akazitafuta roho za watu, human spirit. Akizipata hizo, akasaini nazo mkataba, akaanza kuzituma kwenda kufanya uharibifu. Ndizo zinazoitwa mizimu, uchawi wa mizimu. Lakini anapoenda kutumia roho zinazoitwa mapepo, mapepo manake ni malaika waasi waliotoka mbinguni wakaasi pamoja na shetani, wanaotenda kazi pamoja na shetani, wanaitwa mapepo. Ni viumbe ambavyo havina mwili kabisa, vimetoka mbinguni kwa sababu ya uasi, vikatupwa chini. Sasa anaweza akayatafuta mapepo namna hiyo ili yapewe kazi ya kufanya uharibifu kwenye maisha ya mtu. Kwa kuna aina fulani za uchawi. Kwa unapoomba lazima ujue kwenye ulimwengu usioonekana ziko siri zilizofichwa na utendaji kazi uliofichwa kwenye ulimwengu usioonekana. Sasa huo ndio uchawi ambao mtu anaweza kautafuta. Kwa mwingine anaenda kuutafuta uchawi wa majini, mwingine anaweza kuutafuta uchawi wa wafu waliokufa, wanasainiwa mikataba, hasa waliokufa katika shetani wanasainiwa mikataba. Wakishasainiwa mikataba wanapewa kazi ya kwenda kuifanya. Kwa ile kazi wanapoenda kuifanya, wale wanatumwa, wanaweza katumwa shambani, wanaweza katumwa kwenye duka la mtu, wanaweza katumwa, lakini ni roho za wafu. Kwenye Biblia Sauli aliweza kwenda kwa mganga kienyeji akaomba ampandishie roho ya Samueli. Wakati huo Samueli amekufa na amezikwa, lakini akaenda akaomba roho ya Samueli ipandishwe baada ya kuona vita ni vikali kati yake ye Sauli na Wafilisti. Ndio maana sasa tunajifunza jambo. Alipompandisha Samueli akaanza kuongea na roho ya Samueli ya mtu aliyekufa. Kwa haya mambo kwenye Biblia yapo. Lazima unapojifunza Biblia ujue Biblia inayafunua mambo ya ulimwengu usioonekana. Biblia sio kitabu cha dini. Biblia ni kitabu cha mafunuo ya ulimwengu usioonekana, kwa sababu Mungu wetu anakaa kwenye ulimwengu usioonekana, na shetani tunayempinga na yeye anakaa kwenye ulimwengu usioonekana. Ndio maana ni muhimu sasa tunapoomba tujue, tunaposema uchawi manake ni ushetani, ni ushirikina. Kwa unapoongelea neno uchawi, uganga, ushirikina, manake kwa ujumla unaongelea ushetani. Na huu shetani umetokana na shetani mwenyewe, na huu shetani unafanya kazi za shetani. Ndio maana watu sasa wanapoenda kutafuta ushetani, unakuta huu shetani umegawanyika kwa maneno ama kwa matamshi.
Unaitwa uchawi, unaitwa uganga, unaitwa ushirikina. Lakini vyote hivyo vinaitwa ushetani. Kwa nini? Kwa sababu vinamsaidia shetani kutenda kazi kwenye ulimwengu usioonekana. Ni muhimu sana sasa unapofanya maombi lazima ujue kwamba uchawi upo na unatenda kazi sawasawa na shetani anavyotaka. Ndio maana hapa kwenye Hesabu tumesoma, anasema kwenye Hesabu, ukisoma Hesabu 23 mstari 23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Mungu anasimama kinyume na uchawi, anasimama kinyume na uganga. Amen. Na uganga. Kwa lazima ujue unashindana na nini. Unaposhindana na mchawi, maana yake unashindana na mtu. Unaposhindana na uchawi, maana yake unashindana na kazi za ulimwengu usioonekana. Yaani unashindana na vita vya ulimwengu usioonekana. Kwa huu uchawi unaweza ukapewa maelekezo. Akiuchukua mtu uchawi Sumbawanga, anaupa maelekezo, nenda ukageuke ajali kwa ajili ya mtu fulani. Nenda ukageuke mikosi kwa ajili ya mtu fulani. Nenda ukageuke vita kwenye familia fulani. Nenda ukageuke mafarakano kwenye familia fulani. Nenda ukageuke magonjwa kwenye mwili wa mtu fulani. Nenda ukageuke saa ingine kansa kwenye mwili wa mtu fulani. Kwa uchawi unapewa maelekezo, na uchawi ukipokea maelekezo toka kwa mchawi, unakuja kuyatimiza yale maelekezo ambayo umepewa. Kwa ni muhimu wewe sasa ambao unasikia neno hili, lazima wewe uanze kupambana na ule uchawi uliopewa maelekezo kuja kwako. Usinyamaze, usimtafute aliyeutuma uchawi. Utafute uchawi uliotumwa kwako. Kwenye ulimwengu wa roho, anza kuomba kuuharibu uchawi uliotumwa kwako. Usimtafute mtu ambaye ameutuma uchawi, anaitwa mchawi. Tafuta uchawi uliotumwa unaokuandama wewe. Yeye ametumia uchawi, ile nguvu ya uchawi ameipa maelekezo, ameituma kwako. Sasa kama ameituma kwako, na wewe lazima uchukue hatua sasa ya kushambulia ule uchawi uliotumwa kwako. Amen. Uchawi uliotumwa kwako ndio uanze kupambana nao wewe kabisa. Usipambane na mchawi. Ndio maana sasa ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, nikupe kidogo Ezekieli 13 na ule mstari wa 17, kuanzia mstari wa 17 anasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti wa watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mumeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haikuwapasa kufa, na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe ambazo haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, mstari wa 20 huu, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu wangu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile Munazoziwinda kama ndege. Mungu anasema ni kinyume cha ilizi. Asemi ni kinyume cha aliyeshona ilizi. Anasema mimi ni kinyume cha ilizi. Manake lazima uchukue hatua kusimama kinyume na ilizi, manake ule uchawi, ilizi iliyofukiwa, ilizi iliyonuiziwa, ilizi iliyotumwa kuja kwako. Lazima usimame kinyume na hiyo ilizi. Lazima utume moto wa maombi kwenye hiyo ilizi. Lazima utume moto wa maombi kwenye huo uchawi. Lazima utume moto wa maombi kwenye ilizi iliyopewa maelekezo, ilizi inayokuinda, ilizi inayowinda familia yako, ilizi iliyotumwa kwenye ajira yako, ilizi iliyotumwa ili usifanikiwe, ilizi iliyotumwa ili uachishwe kazi, ilizi iliyotumwa ili usipandishwe cheo, ushushwe chini. Sasa lazima uombe juu ya hizo ilizi, kwa sababu Biblia inajua ilizi kwamba zipo. Kwa ni maombi yangu mwana wa Mungu kuomba juu ya ilizi ambazo zimetumwa ili kukufuatilia, ili kukutesa wewe. Ni maombi yangu, unaposikia maombi haya uchukue pointi za kuomba juu ya siri za ulimwengu usioonekana. Uchukue pointi za kuomba juu ya siri za ulimwengu usioonekana. Ninaomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tunakuinua peke yako Bwana. Ni kwa mamlaka jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza kila uchawi uliotumwa juu ya watu wako kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ninaharibu ule uchawi. Damu yako Bwana ikauharibu kila uchawi uliotumwa na kugeuka magonjwa, uliotumwa kugeuka mikosi, uliotumwa kugeuka baraa. Kila uchawi ninaachilia damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako ikapite kwenye malango, ikapite kwenye nyumba, ikapite kwenye biashara, ikapite kwenye ajira, kuharibu kila uchawi uliotumwa juu ya watu wako. Uchawi na uganga vilivyotumwa, vinavyofuatilia maisha haya, vilivyotumwa kugeuka ajali, vilivyotumwa kugeuka magonjwa mbalimbali, ninatuma mwali wa moto kuanzia leo. Moto wako Bwana ukapite, moto wako Jehova ukatembee. Kila aina ya uchawi, uchawi wa majini, uchawi wa wafu, uchawi wa mapepo uliotumwa kwenye nyumba mtu huyu, Baba ninauharibu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Basi Mungu atubariki tusikiapo kipindi hiki cha Siri za Ulimwengu Usioonekana kinachopatikana mahali hapa kanisani kwetu hapa Uyole. Na Mungu akutie nguvu unaisikia kipindi hiki. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuombea kufika mahali hapa ili uweze kupata zaidi maarifa. Namba ya simu ukitaka kufika na kupata maarifa au kuja kwenye maombi ya mtu binafsi, namba yangu ya simu ni 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Lolote utakalotaka kuuliza unaweza kupiga kwenye simu hiyo, unaweza kuandika message kwenye simu hiyo, ili tuweze angalau kupeana maarifa juu ya siri za ulimwengu usioonekana. Narudia tena kutaja namba yangu hiyo ni 0753 11 15 11. Na Mungu akubariki unaifuatilia vipindi vya mahali hapa. Amen.